Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Siku hizi naona kidogo kawa unaanza kupungua kidogo kwa sababu mzani umelemea upande mmoja, kwa sababu kila siku Simba na Bondo na Yanga, kila siku Simba na Bondo na Yanga, naona ndio maana upinzani ule kidogo umepungua. Sasa hivi Yanga wapinzani wake labda Chelsea, Arsenal, Liverpool, Manchester City hapo kidogo, lakini sio kwa Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga zimebaki toka mchezo wa kawaida, ndio maana unaona mashabiki hawaji kwa wingi sana kutoka mkoani, hasa mashabiki wa Simba. Wanaokuja zaidi mashabiki wa Yanga, kwa sababu Yanga bado imebaki na ubora wake ule ule. Hicho ndo kisa ambacho kitu ambacho vile vile ambacho mimi siwezi kukisahau katika maisha yangu kwenye soka, ambayo nilinusurika kifo kwa sababu kwenye tukio hilo hapo.
Na wako wa Yanga, labda kuna mechi gani kubwa ambayo ishatokea inachezwa labda majira, tunajua mechi nyingi saa 10, saa 1, alafu wewe ndio uko kwenye chuma sasa, aidha unaitoa Songea kuja Dar au unaitoa Dar kwenda Songea.
Zimetokea mechi nyingi. Kuna mechi moja ya Simba na Yanga nakumbuka, nishakuwa barabarani, lakini ile nachukulia tu hali ya kawaida kwa sababu mimi ni shabiki mkongwe na nakubaliana matokeo yote ya mpira. Najua matokeo ya mpira kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kutoa sare. Kwa hiyo mimi matokeo ya mpira unapochezwa nakubaliana kwanza na matokeo. Kwanza naanza kubaliana na matokeo, lakini nategemea nacheza na nani. Lakini mimi huwa mara nyingi nakuwa na hofu sana Yanga anapocheza na timu kubwa kubwa za kutoka nje. Kwa sababu kwa ndani ya Tanzania mimi sioni timu ya kuiogopa Yanga, kwa sababu ambayo Yanga inaweza ikahofia kwamba nikicheza nao naweza nikaogopa. Hata mimi kama shabiki wa Yanga nikaogopa. Kwa Tanzania timu hiyo hakuna. Labda itokee siku waungane Simba, Azam, Namungo, yani timu zote zinazocheza ligi kuu wawashirikishe na Mashujaa United, wale walimtoa Simba, wale wa Kigoma, wale wa Shujaa na Green Warriors waungane pamoja, afu watengeneze timu moja ije pambane na Yanga. Labda kidogo naweza nikafikiria itakuwaje, lakini kwa hizi timu za kucheza moja moja hizi, kwa sababu zote sisi tumezifunga na tunazifunga kila siku. Ndio.
Sasa turudi kwenye klabu shirikisho barani Afrika. Draw imetoka, mmepangiwa na Rivers United ya Nigeria. Kama ulivyosema wewe tayari ushaanza kutengeneza ile hamasa, viongozi wawatengenezee budget kusafiri kwenda Nigeria. Tomorrow inachezeshwa, Yanga yuko live kwenye YouTube yao.
Ndio.
Kuna picha ambazo zimeonekana viongozi wa Yanga, baadhi ya viongozi walikuwa wakifurahi sana, nyinyi mashabiki mmefurahi kumpata Rivers United kwamba kivyovyote mnajua Rivers nyinyi mtamuua. Tukaona
Nikwambie kitu, wewe utakuwa shahidi. Rivers wale sina wafunga kule kwao na tunawafunga na hapa. Hii ni mechi ya kulipa kisasi, na nikuambie shabiki wa Yanga, sasa hivi wewe jiandae kuhakikisha Yanga tunasherehekea kuingia nusu kwanza kuingia kwanza nusu finali, baada ya hapo tunakwenda kucheza finali, kwa sababu Rivers United tunamfunga atake asitake. Hata wakiungana wao watengeneze pale Algeria, waungane wote iwe timu moja ambayo waiunde vizuri ile Rivers United iwe timu moja, bado sisi Yanga tutawafunga kule, tunawafunga tena na hapa, tunamaliza shughuli. Baada ya hapo tunajiandaa kwenda kucheza mechi ya finali. Tukienda kule finali, mimi naamini yeyote tutakayekutana naye tunamfunga na tunachukua kombe tunaleta hapa. Tunataka tuweke historia, Yanga ndio iwe timu ya kwanza kuleta kombe la CAF hapa ndani ya Tanzania pamoja na ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Shaffih Dauda akanazungumza ile furaha ya mashabiki wa Yanga na baadhi pale ya viongozi ambao walikuwa wanaonekana wakifurahi sana, tunamtaka Rivers. Akasema kwamba ile kufurahia tu mnaonyesha picha halisi kwamba wale mmewadharau, na hii teknolojia video zinaenda kule, kwamba video ikienda wao sasa wanatengeneza ile attention kwamba amechukulia poa, wanajipanga vizuri.
Yaani hata wajipange vipi? Yaani hata wajipangeje? Wanajipangaga Simba hapa, wanaloga hapa, wanaua watu kwa sababu ili washinde, bado tunawabonda kila siku. Sembuse wale wanatoka nje. Hawa Simba ambao tunajuana vizuri wote tunashinda hapa, tunashinda kutwa nzima wote, tunajua kabisa mchezaji wa Yanga na kasem fulani, wa Simba na kasem fulani, tunajuana Simba na tushinda. Sembuse wale hawajui hata Mayele anatokea wapi, hawajui hata Bangala anakaa wapi, hawajui hata Aziz Ki anakaa wapi, hawajui hata Yanga wanaishi mtaa gani, tunapita wapi, tunaishije, dereva Yanga ni nani, kiongozi wa Yanga mwenye labda fulani ni nani, huyu anakaa wapi, huyu anakaa wapi. Sembuse wale, yani wale brother nakwambia hivi, tunawapiga nyingi, tunawapiga kule, tunawapiga na hapo. Wenyewe wamehofia. Unajua wakati wanacheza ile draw mimi nilikuwa natazama. Kabla ya kuchezesha draw nilikuwa natazama nyuma.
Yaani nilikuwa natazama kupitia mtandao wa CAF ule, sawa? Ikawa muda mwingi kila timu inaogopa kupangwa na Yanga. Kila timu inaogopa kupangwa na Yanga. Wote wakawa Waarabu wote wakawa wanatetemeka hivyo, wanaogopa kabisa kwamba tukikutana mziki wa Yanga shughuli itakuwa pevu. Lakini ilivyotokea tu pap kwa Rivers United, Rivers United mwenyewe choka mbaya. Tofauti na ndugu zetu upande wa Simba kule. Kule wakati kwenye klabu bingwa kule, kila timu ikana tamani ipangwe na Simba. Kila timu ikana tamani ipangwe na Simba. Wani wakawa wanamgombania. Unajua kumgombania, wakawa wanamgombania, kila mtu anataka apangwe na Simba. Tofauti ya sisi na wao ndio huo. Wenzetu kule naamini kwamba safari wasipopigwa 10 bila. Sawa, wasipopigwa 10 bila, basi 7 bila zitawahusu. Mimi naamini. Wewe amini hivyo.
Majibu ya Simba kupitia msemaji wao Ahmed Ally anasemaje? Siku zote maskini ambaye anakosa yeye huwa anamuombea tajiri yani ashindwe, au mtu ambaye anafeli darasani huwa anaomba yule ambaye wa kwanza naye afeli. Kwa hiyo wao nyie mnaombea wafeli kwa sababu wao wanacheza ligi kubwa ya mabingwa, wanakutana na mabingwa.
Unajua ukweli uko pale pale. Raja Casablanca ni watoto ambao babao ni Wydad Casablanca. Yule Wydad Casablanca ndo baba. Umeelewa? Kama yule watoto tu wa Wydad, watoto tu wale walimfunga Simba goli 6-1. Je, wale mababa, yule ndo baba. Mimi nakwambia hivi, nishaanza kujifunza kuhesabu Kiarabu. Ile wanaambia Wydad thalasa, hamsa, saba, samania, alba. Hiyo nishaanza kujifunza kuhesabu Kiarabu. Mimi naamini wale wakija hapa, kwanza tunaanza kuhesabu zile passes za kwa Kiarabu. Sawa bwana, za wale Wydad Casablanca wale. Tunahesabu zile passes, baadaye tunakuja kuhesabu magoli. Kama kwa tuhakikishe kwamba tunahakikisha kwamba safari hii heshima ipatikane pale pale. Simba siku zote wamekuwa wakizungumza sana mdomoni, lakini walikuwa wanapata miteremko. Safari wamekutana na kisiki cha mpingo. Kama mtoto kamfunga goli 6-1, je, babao? Baba lazima ampige Simba goli 10 au 7 bila. Safari mimi naamini hiyo.
Kwa hiyo kiroho safi kabisa unaombea wapinzani wako
Tena mimi yani siwezi kuwa mnafiki. Yaani mimi siwezi kuwa mnafiki. Kiukweli kabisa natamani Simba afungwe 10 bila.
10 bila.
Yaani afungwe 10 bila. Yaani kule apigwe goli 4 bila au 5 bila, hapa pigwe 4 bila ziwe yani kule 5 bila, hapa 5 bila iwe 10 bila. Au kule pigwe 6 bila, hapa pigwe 4 bila. Au kule pigwe 4 bila, hapa pigwe 6 bila. Jumla ziwe 10 bila. Hiyo ndo kikubwa ambacho mimi sana. Mimi nafurahi sana Simba ikifungwa. Yaani mimi Simba ikifungwa, alafu Yanga iwe imeshinda, roho yangu inakuwa safi, yani inakuwa safi kabisa yani kwa kifupi yani. Ndio.
Tuzungumzie mchezaji kama
Mpaka datu tunasubiri hapa sisi. Juma ngapi? Juma ngapi?
Kama kawaida.
Tunakanyaga papa.
Poa poa. Tuendelee.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Jana leo haina noma.
Sawa, tuzungumzie mchezaji kama Morrison, tunaona ameanza kufanya mazoezi kwenye kikosi. Morrison ni mchezaji ambaye kwanza anacheza mechi chache, yani anaofa timu mechi chache afu anachukua mpunga mwingi sana. Kwenye hilo wewe kama shabiki maarufu wa Yanga, shabiki ambaye una impact ya neno, una lipi la
Mimi naona ni kawaida kwa sababu unajua sisi tuna imani na viongozi wetu. Viongozi walituambia ni majeruhi, ni kweli tulikuwa naona, na mimi bahati nzuri nipo karibu na timu. Ni watoe hofu mashabiki wenzangu wa Yanga. Morrison kweli alikuwa majeruhi pale katikati, baadaye amekuja kupona, ameshaanza mazoezi, maisha yanaendelea. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kuhusiana na Morrison GI.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.